Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vinaenda viral sasa hivi huko mtandaoni ni hili tukio la DOTO MAGARI kumnyang'anya hela RAYVANNY. Yeah, so hiki ni moja kati ya vitu ambavyo vimehappen leo mapema tu, muda si mrefu. Ni kwamba kuna hii video ambayo DOTO MAGARI mwenyewe ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anamsifia kwanza RAYVANNY, kwa sababu alikuwa anasikika DOTO MAGARI akimwambia RAYVANNY kwamba hivi karibuni tu ataoa. Kwa hiyo DOTO MAGARI alikuwa anasikika kwamba soon tu mdogo wangu anaoa na mimi ndo nitakuwa msimamizi wake. Kwa hiyo akamsifia, then baadaye ni kwamba RAYVANNY naye pia akawa anaonyesha jinsi gani anavyomuappreciate DOTO MAGARI. Akasema kwamba mimi hata kama nikisafiri nikienda nje nikirudi tu lazima nije nimsalimie DOTO MAGARI. Kwa hiyo hii ni kama vile inaonyesha kwamba kuna urafiki, kuna bond ambayo inaendelea kati yao. Sasa mchezo umekuja kubadilika baadaye mara tu baada ya DOTO MAGARI kumwambia sasa leo amekuja mdogo DOTO MAGARI alikuwa anasema kwamba leo mdogo wangu amekuja atanipa pesa. Umeona bwana? Ehe.
Kila kitu bana, mimi kila nikija nikisafiri kila nikirudi lazima nije nione.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baadaye ni kwamba bodyguard wa RAYVANNY alikuwa anamsogelea RAYVANNY na DOTO MAGARI. Alikuwa huyu bodyguard ametoka kwenye gari ya RAYVANNY kwenda kuchukua hela kwa ajili ya kumpa RAYVANNY ampe DOTO. Umeona bwana eh? Sasa tukio hili hapa ndipo hii issue imekuja kuibua mjadala mzito kidogo huko mitandaoni, kwa sababu DOTO MAGARI ameonekana akiwa ananyang'ang'ania RAYVANNY ampe kibunda chote. Maana RAYVANNY alikata kidogo nusu akampatia, lakini DOTO MAGARI alikuwa anang'ang'ania apewe kibunda chote. Na huu mtiti haukuanzia hapo, ulianzia kutokea kwa bodyguard. Ni kwamba DOTO MAGARI alikuwa anamwambia bodyguard, toa hiyo hela mpe RAYVANNY anipe, na vitu vingine kama hivyo.
Wewe mpe zote tajiri. Mpe tajiri, hebu mpe tajiri. Mpe tajiri wewe. Shika hii hapa. Mpe tajiri.
Umeona bwana. So RAYVANNY hapa bwana ndio akamwambia kwamba haya, shika hii hapa, na katika hiyo moment ndipo DOTO MAGARI akaanza kung'ang'ania pesa yote apewe. Yaani RAYVANNY alikuwa ameamua kumpa nusu ya kile kiasi ambacho alichokuwa amekishika, lakini DOTO MAGARI akang'ang'ana apewe mzigo wote.
Nipe mdogo wangu yote bangu. Una hela RAYVANNY. Una nyumba ghorofa. Nipe milioni moja kwa milioni 3. Nipe RAYVANNY una hela. Nipe RAYVANNY, nipe hapo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni kwamba at the end of the day ni kwamba DOTO MAGARI bwana amemnyang'anya pesa zote RAYVANNY, na hii video imeenda viral kweli kweli huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna page amesema bwana kuna kitu hakiko sawa hapa ila DOTO MAGARI. Alafu akaelezea kwamba bwana ukitazama hii video mpaka mwisho basi utagundua kwamba DOTO MAGARI, uniambie alichokifanya DOTO MAGARI, tuambie umegundua nini hapo chini katika comment, ila DOTO Mungu anakuona. Haya, page nyingine hii hapa amekuja ameripoti the same akiwa anasema bwana DOTO MAGARI akichukua maokoto kwa RAYVANNY. Umeona bwana. Sasa ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza katika page ya DOTO mwenyewe. Maana DOTO mwenyewe ameandika kwamba amesema kwamba kama kawaida yake mdogo wangu RAYVANNY akitoka zake mamtoni lazima anifuate kaka yake anipe maokoto. Umeona eh? Then wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu hapa ameandika kwamba RAYVANNY kuna namna amemind ila amejikaza kiume. Umeona, kuna mtu hapa ameandika hivyo kwamba RAYVANNY hii issue ya DOTO MAGARI kumnyang'anya pesa zote zile ni kama vile amemind, lakini imebidi ajikaze kiume. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana hizo hela baadaye huwa mnarudisha sio? Huyu ameuliza. Kwa mtu amesema bwana RAYVANNY mbona kama amerudi kuliko alikokuwa mwanzoni kule. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana anakupa maokoto wewe unampa nini? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema bwana mlinzi anashangaa jamaa kiulaini kabisa amechukua hela bila hata kusukumana wala bila hata kusukumana na anaangalia show waandishi wa habari na hata kumsukuma kumshikia mwamvuli bosi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana DOTO MAGARI hivi ni Mkristo, anayekula nguruwe anaruhusiwa kumchangia Muislamu damu? Kuna mtu ameuliza hivyo, amemuuliza hivyo DOTO MAGARI. Sasa hili swali hata halihusiani hapa, lakini kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecheka akasema kwamba kiukweli hapa Vani bwana atakuwa amemind, sio bure. Umeona bwana? Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna wengine hapa anasema kwamba bwana RAYVANNY atuambie kwanza situation ya Mac Voice. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.